Mama halo. Halo kina baba halo. Asanteni sana.
Baada ya simu ya mama kuita na kupokelewa Geita hapo jana, Dr. Samia Suluhu Hassan anaendelea na safari yake ya kuinadi ilani ya CCM 2025-2030 na kuomba ridhaa ya wanageita kuipigia kura CCM.
Halo, halo, halo mama, halo, halo, mitano tena. Halo, halo, halo mama, halo, halo, mitano tena. Aibu wanaona wapinzani mana wanachao. Aibu wanaona wapinzani mana wanachao.
Nitampigia kura Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu ni mama ambaye ameleta maendeleo katika nchi yetu ya Tanzania, lakini pia ni mama shujaa ambaye ameendelea kulinda amani yetu ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo sina sababu nyingine ya kutompa kura Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi.
Ametutua ndoo. Tulikuwa tunahangaika, tunatoka usiku, tunaacha vitanda vyetu, wamme zetu, tunaenda kutafuta maji vijijini, ni mbali. Lakini mama alituhurumia, akaona kina mama tutue ndoo. Kwa kweli sasa hivi hata kama unapika unakinga maji bombani, shida ya maji imekwisha kwa kweli.
Ameweza kutuunganishia daraja la Busisi. Tulikuwa tunatoka huku kwenda Mwanza mpaka Musoma tunachelewa Busisi, lakini saa hizi tunapita vizuri sana. Mama Samia, kwa wilaya yetu ya Chato tuna masekondari ya kutosha, barabara zinapitika, lakini pia uchumi wa kila mtu mmoja mmoja tunaendesha maisha vizuri.
Tunampenda sana mama yetu. Ametufanyia vitu vikubwa sana, ametuwekea vyuo, ametuwekea kila kitu mama yetu. Tunampenda sana.
Nacho waomba tu wananchi wenzangu waweze Oktoba 29 watiki kwa Mama Samia na wabunge wetu wote na madiwani wetu wote.
Kampeni za Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia CCM, zimetikisa Nyawilimilwa, Geita, Geita mjini, Katoro na Chato. Geita imeitika na kutikisa. Geita imemuelewa mama. Geita wanasema 2025 wanakwenda na mama.
Tunaenda na mama wa taifa. Boda boda mnasemaje?
Dr. Samia Suluhu Hassan anazidi kuchanja mbuga na kupasua anga kuwafikia Watanzania kila kona ya nchi. Amehutubia mkutano wake wa 97 katika mikoa 26 tangu kuzindua kampeni zake Tanganyika Packers Dar es Salaam. Ni mkoa kwa mkoa, jimbo kwa jimbo, kata kwa kata, kijiji kwa kijiji, mtaa kwa mtaa na mtu kwa mtu. Kazi ni moja tu, nayo ni kumpelekea kila Mtanzania dira ya Tanzania kupitia ilani ya CCM kwa kupitia mikutano ya hadhara, vyombo vya habari na mitandao ya kijamii. Nikiazima maneno ya vijana, hii ni sako kwa bako, au kama wasemavyo Waswahili, mtoto hatumwi dukani.
Mama lishe tunaondoka na mama, tunaondoka wakulima, tunaondoka.
Hawa ni wagombea ubunge katika majimbo ya mkoa wa Geita. Wanadhihirisha dhamira ya CCM kuwatumikia wananchi.
Sisi hapa tumekuja kukwambia asante kwa kutuweka kwenye ilani kilomita 38 mama, tunaomba zikamilike ili tuweze kuungana na Geita. Watu wote ukanda huu wanakula chakula kutoka kwenye jimbo langu. Barabara nzuri ndo zinachangamsha. Hatuna shida na barabara zote za mitaani mpaka mashambani tumeweka mabarabara.
Mama Samia, ukiingia madarakani tukamilishie kilomita 38.
Dr. Samia, umetupa viwanda vinne vya wakulima wa alizeti. Umetujali katika hilo. Wakulima wa alizeti katika jimbo la Busanda watalima kwa juhudi zao ili kuinua kipato chao. Haya yote Dr. Samia Suluhu Hassan tunakushukuru sana.
Sisi Wananyang'hwale unatudai mama, lakini naomba niombe maombi mawili. Jambo la kwanza, umetuonyesha lami kilomita 1 kwenye makao makuu ya wilaya, lakini kupitia ilani ya CCM hii mama, umetuahidi kutujengea barabara letu kwa kiwango cha lami kutoka Kahama Nyang'hwale mpaka Busisi. Umetupa kilomita 149 zinaenda kujengwa kiwango cha lami.
Watu wa Geita sisi tuna shukrani kubwa sana kwako, maana umetupatia manispaa. Kutupatia manispaa mama yetu ina maana kubwa sana kwetu, maana mambo mengi yanaenda kuboreka. Mambo yanayoenda kuboreka ni mojawapo ni miundombinu. Hapa Geita tumekuwa na changamoto ya miundombinu. Mji wetu wa Geita ni mpya na watu wanajenga kwa kasi, na sehemu nyingi sasa zimekuwa na changamoto za barabara za mitaa. Kutupatia mama yetu, kutupatia manispaa, maana yake nini? Miundombinu inaenda kuimarika.
Na kuonyesha mapenzi yetu kwetu mama. Nawe umeweza kutuonyesha mapenzi makubwa sisi Wanachato. Leo tunajivunia kwa miradi mikubwa ambayo imeweza kufanyika hapa. Nikianza na mradi wa maji ambao mradi wa maji wa Ziwa Victoria ambao unaenda kunufaisha vijiji zaidi ya 29 hapa Chato. Lakini mama hakuishia hapo. Bado katika wilaya yetu ya Chato ameweza kukamilisha ujenzi wa hospitali ya rufaa yenye mitambo ya kila aina. Leo wagonjwa wote wanatibiwa hapa na wagonjwa wengine wanatoka mikoa ya mbali na nchi jirani. Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan?
Hivi majuzi ile hospitali ilikuwa imeweka utaratibu wa kwenda kuwa chuo kikuu. Juzi umetoa fedha mama, na sasa nafasi za wanafunzi kwenda kusoma pale zimetangazwa. Kwa hiyo chuo cha afya pale kwenye hospitali ya rufaa tayari zipo. Tunakushukuru sana mama kwa fedha ulizotupa.
Chato Kusini mama ni jimbo jipya, na wewe umepita umeliona. Tuna miji mikubwa miwili, Buselesele na Bwanga. Jimbo hili jipya kwenye zile barabara za mitaa mama, ikikupendeza, najua hawa wananchi wa Chato Kusini wanakupa kula nyingi. Ukisha kuwa rais ukawa Ikulu, tukumbuke mama barabara zile za mitaa, ili mama sasa na sisi tukalinge na Chato Kusini, tukalinge na wewe mama.
CCM iliahidi na ikatekeleza, na sasa kama ilivyo ada yake inaahidi na itatekeleza.
Maelekezo yako amefanya kazi. Leo tunavyozungumza, wako wazee hapa Geita, mzee wangu mzee Mabula, mzee Mwita, mzee Kazahula, tangu ujana wao wanatembea na makabrasha kwa sababu ya mgogoro huu. Miaka 26. Daktari Samia Suluhu Hassan, umekuwa daktari wa matatizo ya Tanzania, umelitibu hili jambo hapa Geita. Leo eneo la Nyakabale uthamini hivi sasa unaendelea. Nyamalembo katika maeneo ya Ikumbayaga, Mizingamo pamoja na Magema, uthamini unaendelea, umefika 92%. Wananchi wa Geita watalipwa fidia yao, na haya ni maelekezo yako Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini pia mgodi umerejesha ardhi kwa wananchi, tumepunguza leseni ya mgodi kuwapa wananchi maeneo, na manispaa ya Geita hivi sasa inajiandaa kutengeneza master plan, kupima maeneo yale, kuwamilikisha viwanja wananchi wa Geita, eneo ambalo lilikuwa la mgodi. Nani kama Samia?
Kwa sababu Tanzania ni kisiwa cha amani chenye rais mwanamke mzuri wa sura, cha kwanza, mzuri wa roho, cha pili, alafu mtulivu. Kwa nini tusichukue Dubai ije hapa? Madini yetu tulete soko la Afrika, tuongee na vyombo vyetu, tuone namna yale madini kwa tuna trade hapa Tanzania. Hiki kitu kinawezekana kabisa.
Na sisi hili andiko tumeshalifanya. Tunaomba hili Mheshimiwa Rais, mimi nikuite rais kwa sababu ni rais kweli na kesho kutwa ni rais. Lakini wachimbaji wameniambia watakuchagua kwa sababu umewapa leseni zisizokuwa na mipaka. Wameniambia, wachimbaji wameniambia watakuchagua kwa sababu sasa BOT imetoa garanti. Wakati wa corona tulikuwa tunatembea na dhahabu humu, lakini sasa hivi dhahabu BOT ananunua direct. Kwa hiyo wanakupongeza kwa hilo.
Ukiangalia kulia kuna mlima mkubwa. Hatuwezi kusubiri mpaka miaka 5. Umetupa bilioni 124 hapa Geita, tukajenga mradi mkubwa wa kuyatoa maji ya Ziwa Victoria, twende tukalishe mji wa Geita. Mahitaji ya maji katika mji wa Geita ni lita milioni 22. Tenki lile kubwa lilokuwepo pale mlima wa Geita utakwenda kuzalisha maji lita milioni 46. Piga makofi mengi sana kwa Daktari Samia Suluhu Hassan.
Wakati unachukua nchi, mauzo ya nje ya nchi hii yalikuwa trilioni 21. Leo unakuja kuwaomba kura wa Tanzania, mauzo ya bidhaa nje ya nchi hii ni trilioni 44. Na ni bidhaa gani hizo? Ni dhahabu, kilimo, mifugo na utalii. Maana yake umeweka nguvu kwenye mifuko ya watu na maisha ya watu. Ndiyo kazi unayoifanya. Mheshimiwa mgombea amesema ndugu yangu Mavunde hapa kuhusu namna ya kutumia export guarantee scheme, dhamana kwa ajili ya kufanya biashara za kuuza nje. Kwenye sekta ya kilimo tayari BOT na Benki Kuu na mabenki ya biashara yanatoa export guarantee scheme kwa ajili ya viwanda vya mazao ya kilimo na bidhaa za kilimo. Na hawa wanaokopeshwa wanakopeshwa kwa mfumo maalum na riba maalum ambayo inasaidia sekta hizi kuondoka kwenye umaskini.
Kwa uwezo wa kihistoria wa chama chetu na kwa dhamana ya chama chetu, kazi ya uteuzi wa mgombea urais haitakiwi kuwa kazi ya CCM peke yake. Lazima mgombea ateuliwe, apelekwe hadharani, ajadiliwe, apimwe. Na kwa kweli mapokezi uliopewa na mijadala iliyoanza tangu Januari mpaka tunahitimisha Oktoba 29 inadhihirisha CCM haikukosea, na wewe ndio unayeonekana unakidhi matarajio ya Watanzania. Wosia wa pili wa Baba ya Taifa kuhusu masuala ya uchaguzi. Baba wa Taifa alisema rais wa Tanzania anaweza akatoka chama chochote kilichosajiliwa kisheria, lakini rais bora atatoka Chama cha Mapinduzi.
Maisha yetu yote yanajulikana ya Watanzania wengi, asilimia 65.1 wanakaa vijijini na asilimia 80 ndio wanaofanya shughuli za kusafiri kutoka vijijini kwenda mjini, na asilimia 95 ya mizigo yote inatoka vijijini kwenda mjini na mingine inatoka mjini kwenda vijijini, na hii kazi inafanywa na mtandao wa barabara. Niko mbele yako na mbele ya Watanzania kuambia mtandao wetu wa barabara za vijijini na mijini, kwa maana ya chini ya TARURA, tunao mtandao wenye urefu wa kilomita 144,000.
Kuna nchi nyingine, niwaambie wanachato, wanashindwa hata kulipa mafuta kwa sababu ya matatizo ya uchumi. Mama huyu mgombea wetu, kuna wakati aliniita akaniambia, jirani zetu hawa wana matatizo ya mafuta, tafuteni utaratibu tuwasaidie. Kuna wakati mwingine angekuwa mwingine angesimama kwenye majukwaa akajibamba akasema mimi nawasaidia nchi fulani kwenye tatizo la mafuta. Lakini mama huyu anawasaidia majirani na wanamheshimu, na tena hamtangazi yoyote. Na hata mimi kutangaza hapa sijamwomba kibali, kwa sababu ningemwambia niseme hili angenizuia, kwa sababu yeye hapendi sifa, anataka kazi zitokee. Mama, umetufundisha kuishi kwa kujali utu, na utu wako, kujali kwako ndiko kunakowafanya Watanzania wajitokeze.
Mheshimiwa, chini ya uongozi wako na maelekezo uliotoa katika utekelezaji wa miradi mbalimbali, Geita sasa ni moyo wa uzalishaji wa taifa letu. Ni mkoa Ambako kazi, kujituma na ubunifu vimekuwa ni sehemu muhimu ya kukuza sekta mbalimbali za uchumi ikiwa ni madini, kilimo, ufugaji, misitu, ujenzi, nishati na usafirishaji. Yote haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, yametokea chini ya uongozi wako, yametokea chini ya maelekezo yako. Kwa hiyo leo hii tunapozungumzia Geita, tunazungumzia hadithi ya maendeleo ambayo wewe umekuwa kinara chake.
Mkoa wa Geita unasifika kwa shughuli za kilimo, ufugaji, uvuvi, biashara pamoja na uchimbaji wa madini. Licha ya shughuli nyingine za kiuchumi kama nilivyokutajieni hapo juu, mkoa wa Geita ni mkoa wa madini. Ni kwa msingi huo Dr. Samia ameichukulia sekta ya madini kwa uzito mkubwa kwa kuwajali na kuwapa kipaumbele wachimbaji, wakiwemo wachimbaji wadogo na akina mama. Aidha, Dr. Samia ametoa kipaumbele katika kutafuta vitendea kazi vya uchimbaji madini pamoja na ujenzi wa soko la madini hapa Geita.
Kwa upande wa sekta ya madini, kwamba ni moja katika vichocheo vya sekta ya uzalishaji na mageuzi ya kiuchumi, mmemsikia vizuri Mheshimiwa Mavunde amesema hapa, lakini vile vile rais wa wachimbaji ndugu yetu John Bina naye amesema vizuri sana. Lakini cha kutegemea ndani ya mkoa huu ni maabara ya kisasa ambayo itarahisisha kazi ya wachimbaji iishie ndani ya mkoa badala ya kufuata huduma hiyo mbali. Lakini jengine ni suala la mitaji. Tunajiandaa kutoa mitaji kwa wachimbaji wadogo, kuwakuza wawe wachimbaji wakubwa. Masuala mengine ni maeneo mapya ya uchimbaji. Kama alivyosema, tunakwenda kupima zaidi nchi yetu, tujue madini yako wapi, ya aina gani, na uchimbaji ukue zaidi, na hasa kwa wachimbaji wetu wadogo. Lakini la mwisho kwa mkoa huu ni uwanja huu wa maonyesho, kwenda kujenga kwa uwanja wa kimataifa, uwanja wa mikutano ya sekta ya madini na uwanja wa maonyesho.
Hivi ndivyo Dr. Samia aionavyo Geita ijayo. Geita ambayo kila mwananchi anaiona thamani ya nchi yake.
Lengo letu ifikapo mwaka 2030 sekta ya kilimo iwe imekuwa kwa 10% kwenye ukuaji wake kisekta na ichangie vyema kwenye pato la taifa, tukitambua ukuzaji wa uchumi wa wakulima mmoja mmoja au kupitia ushirika wao. Lakini pia tumeelekezwa kwenye ufugaji, na kwenye ufugaji kazi tumeianza vizuri na tutaendelea nayo. Tutaendelea na kuchanja mifugo yetu, ujengaji wa mabwawa, majosho, lakini pia machinjio ndani ya mkoa huu tutakwenda kufanya kazi hiyo. Lakini la tatu tuliloelekezwa kwenye sekta za mageuzi na uzalishaji ni ujenzi wa uchumi wa viwanda na kukuza biashara na fursa za ajira kwa vijana. Sasa hilo tukilitafsiri kwa hapa mkoani wa Geita, tunakwenda kuanza na ujenzi wa viwanda vitakavyochakata mbegu za alizeti kule maeneo ya Nyalwanzaja, Bukoli na Busanda kwa mbegu za alizeti, na pia na kule Nyakamwaga. Na kwa viwanda vya kusindika matunda tutakwenda kuanza na eneo la Igate kule Sungusira. Kitaifa tunataka kuikuza sekta ya viwanda kutoka ukuaji wa 4.8% ya sasa hadi 9% ifikapo mwaka 2030. Ndugu zangu, katika sekta ya usafiri na usafirishaji tumetakiwa nako tuendeleze ujenzi wa barabara. Na ukiangalia ilani yetu ile ya mkoa ndogo, kifungu cha 41A mpaka G imetaja barabara zote zitakazojengwa ndani ya mkoa huu wa Geita. Lakini vile vile tumetakiwa kujenga viwanja vya ndege, na hapa tutajenga viwanja vya ndege kwenye maeneo mawili. Kwanza kukiendeleza kiwanja kilichopo Chato, wilaya ya Chato, lakini pili kujenga kiwanja cha ndege hapa katika mji wa Geita. Lakini jengine ni masuala ya vivuko, usafiri wa kwenye maji.
Maeneo yote ya vivuko ya ndani ya mkoa huu tutajenga miundombinu na kuweka vivuko vyenye usalama viweze kuvusha watu. Ndugu zangu, eneo jingine la sekta ya uzalishaji ni nishati, na hapa mmemsikia vizuri Dr. Doto Biteko ambaye ni waziri wa nishati pia amesema vizuri yaliyofanyika, umeme ulivyokuja, lakini na yatakayofanyika kwamba tutajenga substation ambayo itahakikisha umeme ndani ya mkoa huu unapatikana muda wote, saa zote, bila kupungua, umeme ule ule, ili ukafanye kazi kwenye viwanda, lakini pia na kwenye maeneo mengine. Mbali na hayo, tutamalizia ile ngwe yetu ya umeme kwenye vijiji vilivyobakia na vitongoji, lakini pia umeme kwenye visiwa. Ndugu zangu, sekta nyingine hapa ni mali asili na utalii. Na kwa hapa mkoa wa Geita tutakwenda kuiendeleza ile hifadhi yetu au mbuga yetu ya Bugiri kule Chato, lakini pia visiwa vya Rubondo tutaendeleza pamoja na kudhibiti wanyamapori waharibifu wanaokwenda kuharibu mashamba ya watu, lakini pia kudhuru wanadamu. Na wenyewe tumeanza kazi ya kujenga vituo na tutaendeleza na vifaa vya kisasa ili tuweze kuwadhibiti. Ndugu zangu, eneo jingine tulilotumwa na ilani ni matumizi endelevu ya ardhi yetu. Sasa katika hili tutakwenda kuangalia changamoto zinazotukabili kwenye ardhi yetu, wakulima na hifadhi, watumiaji wa ardhi na mahifadhi, lakini maeneo mengine kubwa tunalokwenda kufanya ni kupima ardhi na kumilikisha. Kwenye ilani yetu mpya imesema tunakwenda kupima kitaifa maeneo ya wafugaji kutoka ekari milioni 3.4 za sasa mpaka ekari milioni 6 tutazimilikisha kwa wafugaji. Lakini vile vile tutakwenda kupima maeneo ya miji ya makazi na matumizi mengine ya uwekezaji.
Na hatimaye ni Chato. Chato na Dr. Samia na Dr. Samia na Chato. Dr. Samia Suluhu Hassan amezuru kaburi la Dr. John Pombe Magufuli. Amewasha mshumaa kuweka shada la maua na kufanya dua. Pumzika kwa amani hayati Dr. John Pombe Magufuli. Dr. Samia Suluhu Hassan amewapa rai wa Tanzania kuendelea kumuenzi hayati Dr. John Pombe Magufuli.
Chato ni nyumbani kwa mpendwa wetu kaka yangu hayati Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nyote mtakubaliana nami kwamba hayati Magufuli alikuwa kiongozi shupavu, mzalendo na mwenye maono ya kimkakati na ya kimapinduzi. Na mimi najazia hapo, alikuwa ni mwalimu mzuri na mlezi mahiri. Nitaeleza kwa nini. Ndio maana kazi tuliyoianza awamu ya tano nimeweza kwenda nayo vizuri, kwa sababu alinielekeza vizuri na nililea vyema, ndio maana nimeweza. Mheshimiwa hayati Magufuli aliniachia bwawa la Nyerere Likiwa 37%. Nimeweza kulikamilisha na leo tunavuna umeme pale. Aliacha reli ya SGR ambayo miradi yote tulianza pamoja awamu ya 5, lakini kama nilivyosema, kwa sababu alinielekeza vizuri na kunilea vyema, nimeweza. Reli ile aliacha Dar es Salaam Dodoma iko 30% na leo tayari watu wanasafiri na vipande kadhaa vya reli vinajengwa hadi kule Kigoma. Aliniachia daraja la Kigongo Busisi likiwa 21%. Leo tunasafiri dakika 5 mpaka ngapi? 7 sijui 3, kutoka huku mwanzo kuvuka kule mwisho. Lakini daraja lililotufungulia kanda hii kwa kanda ya kibiashara kwenda nchi jirani. Lakini aliniachia swala la kuhamia Dodoma, serikali kuhamia Dodoma. Kama mnavyojua, bunge lilitangulia mapema sana pale Dodoma. Serikali tuliwahi kwenda Dodoma na yeye akiwepo. Lakini tunavyozungumza leo tayari mahakama, mhimili wa tatu wa dola na wenyewe upo Dodoma. Lakini pia ule mji wetu maarufu wa Magufuli City, mji wa serikali, unakamilika.
Kutokana na kuchapa kazi kwa Dr. Samia na ilani bora ya CCM, wafuasi wa vyama vingine wameona isiwe tabu. Wameamua kwa hiari yao kujiunga na timu ya ushindi ya Chama cha Mapinduzi.
Tuungane na mwenyekiti wetu tucheze hapa mbele ya jukwaa kuu.
Hivi mama anashindwaje? Hey! Hivi mama anashindwaje? We!
Natambua duniani kote hakuna nchi ambayo imepata ukomo wa maendeleo. Maendeleo ni gradual. Leo nimekuja hapa kutoka Mwanza, mimi nimesoma Geita Sekondari. Kipindi nasoma Geita Sekondari tulikuwa nakuja na basi Doto, unakumbuka inaitwa Lushanga na Nyeunge. Tunatumia masaa 10 kutoka Mwanza kufika Geita. Leo nimetumia masaa 2 kutoka Mwanza kufika Geita. Maendeleo ni gradual.
Naam, ndivyo ilivyokuwa Geita. Tukutane Kagera.